Unakatika. Tatizo kwamba Mungu aingilie kati. Ni kweli Mungu aingilie kati. Ningeweza kuweza kuongea vitu lakini wacha. Ila kuna neema ya Mungu. Kuna neema ya Mungu. Yesu. Asante Bwana Yesu. Ninakushukuru kwa ajili ya wema wako. Naomba neema yako na rehema zako kwa ajili ya baba huyu. Kwa mamlaka yako. Kuanzia saa hii arudishwe kazini. Arudishwe kazini. Yaani kuna mambo mengi lakini neema ya Bwana ipo. Ninapokushika hapa Bwana afanye jambo. Ila ninaomba neema hii kuna wakati inawezekana ukaambiwa uje, unatumiwa barua au unaweza kupigia simu, lakini ni hivi, ningeweza kuongea kila kitu. Utakapokuwa una, yani kama neema ya Mungu hii ikikufanya urudi, naona kwa sababu ile nafasi uliokuwa unafanya kuna mtu ameingia, na katika kuingia na maana kuna, yani naye hajaingia hivi hivi, na maana kuna hela amefanya, anatakiwa atoe, kuna kitu kinafanyika, yani iko chini chini. Ndio maana kusema kwamba acha, lakini ukiingia uwe makini, uwe makini. Njoo. Naomba kidogo kiasi chake, alafu njoo. Naomba kushika. Bwana Yesu, kuanzia saa hii mamlaka yako na nguvu zako ziwe juu yake. Kuanzia leo, kila roho ya kuzimu iliyokuwa imeshikilia maisha yake na iliyokuwa imeshika kuharibu kazi, sasa hii Bwana naifuta. Anapotoka hapa aonekane upya tena, nafanya urejesho kwa ajili ya kazi yake. In Jesus name.